Naitwa Dr. George Kabona, ni mkurugenzi wa shirika la Helen Keller Tanzania, shirika ambalo linashirikiana na Wizara ya Afya pamoja na Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya na uongozi wa mikoa na wilaya katika mikoa ya Iringa, Njombe, Songwe na Mbeya katika kutekeleza mpango wa kudhibiti upofu unaoepukika hasa hususan unaotokana na ugonjwa wa mtoto wa jicho. Shirika la Helen Keller kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na pia uongozi wa Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI pia na serikali ya mikoa na wilaya katika kanda za Nyanda za Juu Kusini, tuna mkakati angalau kwa miaka miwili ijayo tuweze kuwafikia watu takriban 3500 kuanzia sasa, na watu hao tutakuwa tukifanya kambi sehemu mbalimbali katika mikoa hii minne ambayo niliyosema ni ya Iringa, Njombe, Songwe pamoja na Mbeya. Katika kutekeleza huu mkakati sio tu kwamba tunawafikia wagonjwa tu, lakini pia tunawajengea uwezo vituo vya afya, hospitali za wilaya, mikoa pamoja na kanda, ili hata tukimaliza mradi huu basi huduma ziwe endelevu kwa wale ambao watakuwa wakifika hospitali, basi huduma hiyo iweze kuendelea kuwepo. Hii ni huduma muhimu sana, kwani ni upofu unaoepukika kwa kufanya usafishaji wa muda mfupi sana, lakini baada ya hapo mtu anaweza akarudi na kuendelea na maisha yake kwa kuwa na uoni wake ambao aliupoteza kwa muda wa miaka kadhaa au miezi kadhaa na kuweza kupata tena na kuendelea na maisha yake. Huduma hii wananchi najua wameifurahia sana, lakini mimi kama mkurugenzi kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekuwa tukiendeleza mikakati hii ya kuweza kudhibiti upofu unaoepukika eneo la Nyanda za Juu Kusini kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa hospitali kutoka hospitali hizo ili tuweze kuupunguza kwa kiwango kikubwa, ikiwezekana kuutokomeza kabisa. Tunaishukuru serikali kwa kutupa fursa hiyo kwa ushirikiano, lakini pia kuweza kutoa wataalamu wake kuweza kuwa nasi hapa Mbozi kuweza kutoa huduma hii kwa wananchi ambao wana uhitaji huo. Lakini pia napenda kuwashukuru wananchi kwa kuitikia, angalau kwa sasa hivi tunaona wako wengi hapa wakipata huduma hiyo, lakini pia kwa kutoa ushirikiano na ndugu zao ambao wamekuwa wakiwasindikiza kuja kupata huduma hii. Kwa kweli ni jambo jema sana. Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuendelee kutoa huduma hii, na tukumbuke tu kwamba haya yote yanafanyika kwa katika hii awamu ya sita ambayo inamaliza muda wake, lakini huduma za afya zimeboreka na tunawafikia wananchi ambao walikuwa na uhitaji mkubwa wa kuondokana na upofu huu unaoepukika.